Leo nataka niongee na nyinyi watu wangu. Tena hasa nyinyi watu wangu wa TikTok nyinyi, eh? Kweli mimi sikatai. Ila naongea na wote, hata nyinyi wa Instagram mna tabia mbaya, mna tabia mbovu za kunichamba. Eh? Wa Instagram, wa YouTube pia mnanichamba hatari. Sasa leo nataka niongee na nyinyi. Maana mlikuwa mkikao, Madam Mipasho anachamba wenzie, sijui ana bichwa kaboga, ye mwenyewe mbona avui ile wigi, sijui nini, akivua ile wigi pale hatamaniki. Sasa leo nataka nivue ile wigi langu. Alafu nataka nione niwakimbize watu. Si mmesema nikivua wigi watu watakimbia. Sasa nataka navua wigi, nataka niwakimbize watu nione mkimbie, au nataka nione mnavyoanguka kwa pressure. Mmeniona mtoto nilipokuwa mzuri eh? Mtoto mashallah, mtoto naita, nimetoa wigi na nywele tano, lakini nakwambia naita hatari. Bichwa langu haya likoje? Bichwa langu likoje? Kakolomeo la tembo eh? Au likoje? Kaboga lota njia panda au chini ubabaifu. Nilikuwa naangalia tu kuvikomenti vyenu. Ana bichwa sijui kama nini. Elelele, anishavua wigi kichwa changu kikoje kibaya eh? Haya we mwenzangu vua ilo wigi lako tuone. Au suka nywele tano kama mimi afu katiza hata msibani kama hujatimua watu mbio. Nyie wabaya mkivua mawigi yenu hata ukimsogelea mtoto unamtisha. Eh? Aya, nimevua wigi na mzuri hatari, nimedamshi hatari na nywele zangu tano. Alafu nywele zangu hizi bichwa langu bwanangu analipenda hatari.